Litania ya Unyenyekevu. Katika mahubiri yake ya Jumapili ya 22 ya mwaka C, Padri Simon Kipruto wa jimbo la Kericho katika Radio Maria alizungumzia kiburi na unyenyekevu. Maneno haya mawili, kiburi na unyenyekevu, yalitupeleka katika hali ya kutafakari litania ya unyenyekevu. Litania ya unyenyekevu, ama kama inavyofahamika pia Litania Humilitatis, ni sala ya kina inayotufundisha kuishi maisha ya kujinyenyekeza na kumfuata Kristo aliye mfano wa kweli wa unyenyekevu. Katika maisha ya kawaida, binadamu mara nyingi hupambana kutafuta heshima, nafasi ya juu, pongezi au kutambuliwa na wengine. Lakini litania hii inatufundisha kuachilia tamaa hizo na badala yake kutafuta mapenzi ya Mungu na wokovu wa roho zetu. Yesu Kristo ndiye kielelezo cha unyenyekevu kamili. Alipojitoa kwa mapenzi ya Baba, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Wafilipi 2 mstari wa 8. Hapa tunaona kuwa unyenyekevu wa Yesu si udhaifu bali ni nguvu inayookoa, ni wema unaoshinda kiburi cha mwanadamu. Kwa kusali litania ya unyenyekevu, Mkristo anajifunza kutokuwa na uoga wa kupuuzwa na wanadamu, kukubali mapungufu yake na kumwachia Mungu nafasi ya kumtetea, kushukuru anapopoteza sifa mbele za watu, lakini kubaki mwaminifu mbele za Mungu. Kuona wengine kama bora zaidi, huku akijiona mnyenyekevu mbele ya Baba wa mbinguni. Katika dunia ya leo ambapo mashindano ya hadhi na nguvu yameenea, litania hii inatufundisha kuwa thamani yetu ya kweli siyo sifa au heshima ya nje, bali ni uhusiano wetu na Mungu na upendo wetu kwa jirani. Yesu kwa mfano wake anatuita, jifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Kwa hiyo, kila Mkristo anaposisitiza unyenyekevu, anakaribia zaidi moyo wa Yesu na pia anakuwa chombo cha amani, mshikamano na upendo ndani ya jamii. Hii ndiyo litania ya unyenyekevu, ama ukipenda Litania Humilitatis, sala iliyoandikwa na Kardinali Rafael Merry del Val, katibu wa Papa Pius wa 10. Ni sala ya kina inayomuomba Mungu atuondolee majivuno na kutupa neema ya moyo wa unyenyekevu kama wa Kristo. Litania ya unyenyekevu. Ee Yesu, mpole na mnyenyekevu wa moyo, nisikie. Kutokana na tamaa ya kuheshimiwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na tamaa ya kusifiwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na tamaa ya kupewa heshima, nikomboe ee Yesu. Kutokana na tamaa ya kupewa nafasi ya kwanza, nikomboe ee Yesu. Kutokana na tamaa ya kuidhinishwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kudharauliwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kubezwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kukemewa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kusingiziwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kusahauliwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kuchezewa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kushukiwa, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kutuhumiwa bila hatia, nikomboe ee Yesu. Kutokana na hofu ya kukataliwa, nikomboe ee Yesu. Ili wengine wapendwe zaidi kuliko mimi, Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani, ili wengine waheshimiwe zaidi kuliko mimi. Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani, ili katika macho ya dunia wengine waongezeke na mimi nipungue. Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani, ili wengine wachaguliwe nami niwekwe kando. Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani, ili wengine wasifiwe nami nisionekane. Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani, ili wengine wapewe kipaumbele kuniliko mimi katika kila jambo. Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani, ili wengine wawe watakatifu zaidi yangu, mradi mimi niwe mtakatifu jinsi inavyonipasa kuwa. Ee Yesu, nipatie neema ya kulitamani. Ee Yesu, unifundishe moyo mpole na mnyenyekevu, ili nipate kuwa na amani yako na neema yako daima. Tuombe. Ee Yesu mnyenyekevu na mpole wa moyo, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kusali na kutafakari neno lako katika kipindi hiki cha liturujia ya Jumapili. Umetufundisha kuwa njia ya wokovu hupatikana katika unyenyekevu na utiifu. Tusaidie nasi tuwe watu wa moyo safi, tusio na majivuno, bali wenye kujali wengine na kutafuta mapenzi yako tu. Bwana, tufundishe kupokea kwa furaha sifa zinazokujaza heshima wewe pekee na kutovunjika moyo tunapopuuzwa na wanadamu. Kama Mama Maria alivyonyenyekea akasema, "Tazama mimi ni mjakazi wa Bwana," nasi pia tufanye mapenzi yako siku zote. Tunapohitimisha kipindi hiki, tunaweka maisha yetu, familia zetu na dunia nzima mikononi mwako. Utukuzwe milele kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Kenya Nairobi, tumekumbushwa leo kwamba Yesu ndiye kielelezo cha unyenyekevu. Tumuige katika maisha yetu ya kila siku ili upole na utiifu wake viwe chemchemi ya furaha na amani kwetu sote. Tuendelee kusali, kuishi kwa upendo na kumshuhudia Kristo kwa unyenyekevu. Kutoka kwa meza yetu ya makala maalum katika Radio Maria Kenya Nairobi, nimekuwa wako Shamba wa Shamba katika kipindi cha liturujia ya Jumapili. Mungu awabariki na Jumapili yenu iwe nyingi ya neema. Asanteni. Mungu awabariki nyote.